Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi nyote, na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wale wote watakatifu walioishi maisha matakatifu pasipo kutenda dhambi, na wasalimia kwa jina la Yesu. Endelea kujifunza Biblia, endelea kujifunza habari za Yesu Kristo, upate ondoleo la dhambi, upate msamaha wa dhambi, maana hakuna mwingine anaweza kusamehe dhambi pasipo Yesu Kristo. Damu yake tu ndio ukombozi. Damu ya Yesu Kristo ndio ukombozi wa kila kitu. Ukimwamini Yesu Kristo hutayariki. Ukimwamini Yesu Kristo huhangaiki. Hii ni sehemu ya tatu ya mafundisho yetu, kwa nini nilitoka katika makanisa. Nilisema nitatoa sababu 10. Sababu 10. Sehemu ya kwanza nilitoa wanawake kufundisha. Sehemu ya pili nikatoa kujitenga na wale wanaofanya dhambi wakiwa wanamwamini Yesu Kristo na kujitenga nao kabisa, kujiepusha nao kabisa na kuwakemea. Sehemu ya tatu ni sadaka. Sadaka na fungu la 10 ilisababisha pia niondoke katika makanisa. Hii itakuwa sehemu ya tatu. Tutaanzia kwenye kitabu cha Malaki 3. Tuanzie kitabu cha Malaki 3. Ukija katika hii Malaki 3 ndio inayotumika sana wachungaji wengi kuhubiria habari za matoleo. Hii ni Biblia Habari Njema, Kiswahili cha kisasa, ina vitabu 72. Ukisoma Malaki hapa kwenye hiki kitabu, Malaki iko nyuma ya Sila. Halafu kitabu cha mwisho kwenye hiki kitabu, ambako kwenye kitabu cha vitabu 66, kitabu cha mwisho ni Malaki. Huku kitabu cha mwisho ni Makabayo, ndio kitabu cha mwisho. Ukisoma hiki kitabu cha Malaki 3:8 inasema, je, ni sawa mtu amdanganye Mungu? Lakini ninyi mnanidanganya. Walakini ninyi mwauliza, tunakudanganya kwa namna gani? Naam, mnanidanganya kuhusu zaka na dhabihu zenu. Ninyi na taifa lenu lote mmelaaniwa kwa sababu ya kunidanganya. Leteni ghalani mwangu zaka yote, ili nyumbani mwangu kuwe na chakula cha kutosha. Kisha mwaweza kunijaribu, nijaribuni namna hiyo, nanyi mtaona kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwaidhishia baraka tele, na kuwazidishia baraka tele. Kwa wachungaji wengi wanatumia kitabu cha Malaki. Wanatumia kitabu cha Malaki. Lakini Malaki hii ukiisoma kwenye kitabu Malaki 4 pale, wakati natabiri ujio wa Yohana Mbatizaji kuja, aliwaambia tubuni msamehewe dhambi zenu zote na ghadhabu inayokuja. Kwa hiyo watu walitubu wakasamehewa dhambi pasipo kutoa sadaka. Nadhani naeleweka hapo eh. Sauti ya mtu wa jangwani pale wakati anahubiri, tubuni mbatizwe mpate ondoleo la dhambi. Kwa hiyo watu walibatizwa kwa muamini yule atakayekuja ili wapate msamaha wa dhambi pasipo nini? Pasipo matoleo. Na tutaenda kuifafanua vizuri. Na ndio maana Biblia inasema kwenye Yeremia 31:31, Yeremia 31:31, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili niwatoe katika nchi ya Misri, ambapo agano langu hilo walilivunja, ingawa nilikuwa mume kwao. Ambao ukisoma Warumi Agano Jipya sasa, Warumi 12 tuiangalie sasa inasemaje kuhusu sadaka. Warumi 12:1 inasema, kwa hiyo ndugu zangu, maadamu Mungu ni mwenye huruma nyingi, na wasi kwa moyo wote mtoleeni Mungu miili yenu kama dhabihu iliyo hai, takatifu, yenye kumpendeza. Hii ndiyo njia yenu rahisi ya kumwabudu. Msiingie mitindo ya ulimwengu. Hii ndiyo njia rahisi ya kumwabudu. Itoeni miili yenu iwe sadaka takatifu ya kumpendeza Mungu. Leo wanakwambia sadaka ni kufanyaje? Ni kutoa pesa. Wewe vaa vyovyote, fanya vyovyote. Kwa hiyo tunaona mafundisho yanapingana mafundisho ya dini. Ndio maana mimi nimeipenda sana Biblia, kwa sababu iliponiambia ondoka, imenipa njia, sehemu ya kukaa. Imenipa uhuru kwamba natakiwa usimame hapa, ukae hapa. Haya, tunaendelea. Tuangalie nyingine.
Tuangalie nyingine, kitabu cha Waebrania, Waebrania 10. Katika hii kitabu cha Waebrania 10 huwa wanakitumia sana hawa watu wanapokutana, iwe ni Jumamosi, iwe ni Jumangapi, yoyote iwe Jumapili, wanatumia maandiko haya. Waebrania 10:25 tuisome kwanza, alafu tuangalie. Waebrania 10:25, 10:25 inasema, Waebrania 10:25, 25, 25, 25, hii hapa inasema, tena tusiache ile desturi ya kukutana pamoja kama vile wengine wanavyofanya, bali tunapaswa kusaidiana, kwani kama muonavyo siku ile ya Bwana inakaribia. Tusiache kukutana kama ilivyokuwa desturi ya wengine, tusaidiane kwa sababu ile siku ya Bwana inakuja. Tunapoenda kukutana hapo makanisani, unakuta mtu fulani, muumini fulani anaumwa. Yule mtu huwa anachangiwa ila apelekwe hospitali apone. Ila mchungaji yeye akiumwa atachangiwa pesa na waumini, atapelekwa hospitali, atapelekwa wapi. Akitaka nyumba yeye atachangiwa pesa, atapewa nyumba, mafundi watakuja, watajitolea, watamjengea nyumba, sadaka zitatoka mpaka matilioni, mamilioni atafika milioni, mpaka bilioni 1 zitafika. Lakini wewe ukitaka kujenga nyumba utaombewa, wala hutopewa hiyo nyumba. Kwa nini tusisaidiane kama Biblia inavyosema? Tusaidiane, mwenye shida asaidiwe. Hii ndio sababu pia iliyonifanya niondoke. Ndio sababu pia iliyonifanya niondoke. Sasa turudi moja sasa. Kwa sababu tunapokutana tunaenda kuongea vitu tofauti. Leteni pesa, leteni fungu la 10. Turudi moja kwenye hiyo Waebrania 10. Tumeona hicho wanachokitumia na wanachoenda kufanya ni tofauti. Ilinifanya pia niondoke. Tuangalie moja, tuanzie moja kabisa, Waebrania 10:1. Waebrania 10:1 inasema, kwa vile sheria ni kivuli tu cha mambo mema yatakayokuja, si picha kamili ya mambo yale halisi. Zabihu zile zile za sheria zinazotolewa mwaka hata mwaka haziwezi kamwe kuwafanya wale wanaoabudu wawe wakamilifu. Kwa inasema haiwezi kuwafanya zile zabihu wanazotoa, zile sadaka wanazotoa haziwezi kuwafanya kuwa wakamilifu. Kwa sadaka haiondoi dhambi. Kinachoondoa dhambi ni jina la Yesu Kristo na kuokoka na kuwa mtakatifu na kumwamini Kristo, ndio kusamehewa dhambi. Jamani, Biblia tamu sana. Haya, inaendelea. Mstari wa 2. Kama hao watu wanaomwabudu Mungu wangekuwa wametakaswa dhambi zao kweli, wasingejisikia tena kuwa na dhambi, na dhabihu hizo hizo zote zingekoma kutolewa. Lakini dhabihu hizo hizo hufanyika kila mwaka kuwakumbusha watu dhambi zao, kuwakumbusha watu dhambi zao. Mstari wa 4. Maana damu ya fahali na mbuzi haiwezi kamwe kuondoa dhambi. Fungu la kumi lako unalotoa, sadaka yako unayotoa haiwezi kamwe kuondoa dhambi. Matendo yako yako pale pale, unavyovitenda viko pale pale, unavyovifanya kwa maficho viko pale pale. Ndio maana Yesu anasema atakuja kumlipa kila mtu kwa matendo yake, kama kazi yake ilivyo. Anakuja kumlipa kila mtu kwa matendo yake. Sasa wewe unatenda dhambi, hiyo hela utakayoenda kutoa ndio unaenda kufuta dhambi kwa hela. Ingekuwa ni hivyo, matajiri wengi sana, watu wengi sana wenye pesa wangesamehewa dhambi, na tungeona wakiwa watakatifu, na tungeona wakiwa wanaombea watu wanapona, tungeona wakiwa wanaombea majini watu, majini na watoka, tungeona wakiwa wanakemea dhambi. Lakini mtu yeyote mwenye hela lazima akifanya sherehe yoyote, lazima dhambi ndio kipaumbele. Yaani pale kunafanyika kama disco, kama bar, matendo yatakayofanyika hapo. Tuendelee. Mstari wa 5. Ndiyo maana Kristo alipokuwa anakuja ulimwenguni alimwambia Mungu, hukutaka dhabihu wala sadaka. Hivi mnanielewa vizuri jamani? Mstari wa 5, hii habari njema Kiswahili cha kisasa.
Japokuwa wameitofasiri lakini kuna vitu wameshindwa kuvitoa. Yaani wameshindwa kutoa password. Yaani chenyewe wamekibadilisha lakini bado kinawabana. Sasa Biblia ni tamu. Sasa yani kujitenga na jamaa ni raha sana. Ni raha sana. Mstari wa 5. Ndiyo maana Kristo alipokuja ulimwenguni, alipokuwa anakuja ulimwenguni, alimwambia Mungu, hukutaka dhabihu wala sadaka, lakini ulinitayarishia mwili. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za kuondoa dhambi hukupendezwa nazo. Hivi mnanielewa vizuri? Hukupendezwa nazo. Hapo nikisema, niko hapa e Mungu, kutimiza matakwa yako kama ilivyoandikwa juu yangu katika kitabu cha sheria, yani katika kitabu cha Torati alivyoandikiwa Kristo. Kwanza alisema, hutaki wala hupendezwi na dhabihu sadaka za kuteketezwa na za kuondoa dhambi. Aliyosema hivyo, ingawa sadaka hizo zote hutolewa kufuatana na sheria. Kisha akasema, niko hapa e Mungu, tayari kufanya matakwa yako. Hivyo Mungu alipothibitisha dhabihu za zamani na mahali pake, akaweka dhabihu nyingine moja. Mstari wa 10. Kwa kuwa Yesu Kristo alitimiza matakwa ya Mungu, sisi tunatakaswa dhambi zetu kwa ile dhabihu ya mwili wake aliyoitoa mara moja tu ikatosha. Na irudia ile andiko mstari wa 10 Waebrania 10:10. Kwa kuwa Yesu Kristo alitimiza matakwa ya Mungu, sisi tu tunatakaswa dhambi zetu kwa ile dhabihu ya mwili wake aliyotoa mara moja tu ikatosha. Kwa sadaka ya kweli ni ipi? Ni ile Yesu aliyotoa msalabani kwa damu yake, tukasamehewa dhambi zetu zote. Wala sio fungu la 10, wala sio sadaka. Hakuna kitabu kinachoruhusu kwenye Agano Jipya au Yesu kwamba Agano la Kale au Agano Jipya kwamba sadaka ni halali. Kama kitabu hicho kipo nileteni. Sisi mimi mwenyewe naweza kumpa mchungaji yoyote anayehubiri haki, nikampa chochote nilichokuwa nacho. Chochote nilichokuwa nacho nilichokitafuta kwa mkono, iwe pesa, iwe simu, iwe baskeli, iwe gari, iwe nyumba, kama na uwezo nacho kumpa kile kitu nampa. Nimependezwa naye. Sio sadaka, nimempa kwa sababu amenifurahisha moyo. Je, jamani, hao watu wapo hao wanaohubiri Biblia kwa ukweli kabisa, wanaoendana na Biblia? Duniani wapo kweli wanaofuata Biblia kiukweli kabisa wapo? Mimi nimejiondoa kwa sababu ya haya hayafanyiki, hayafuatwi wala wahubiri ukweli. Makanisa mengi wanahubiri uongo. Ni chuki, wanashindwa kumhubiri Yesu Kristo kwamba kwa kumwamini Yesu Kristo umeshasamehewa dhambi zako. Hebu tuangalie Wakolosai inatuambiaje, alafu tuangalie wa kitabu cha Yohana inatuambiaje kuhusu hii sadaka. Kwanza tuishie hapo. Maandiko yako mengi, lakini tunaona hamna kitu kinachomechi. Hata ukija kusoma kwenye ile kuhusu sadaka pia utasoma kwenye ile Warumi 16:17, utasoma Matendo ya Mitume 20:28 mpaka 32, utasoma kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa kwanza ile 16 kuendelea. Kuhusu sadaka hazitakiwi wala haziruhusiwi. Bali ukitaka kumsaidia mtu wewe msaidie kwa moyo mmoja. Ukitaka kumpa mtu anafanya kazi ya kuhubiri Injili wewe mpe kwa moyo mmoja. Sikwambie ni sadaka, sadaka yako haiwezi kufuta matendo yako unayoyatenda wewe. Dhambi zako utalipwa kwa matendo unayoyatenda wewe. Utalipwa dhambi zako hizo hizo siku ya mwisho. Haziwezi kuondolewa kwa kutoa sadaka. Hii ndio sababu iliyonifanya kuondoka. Sadaka nilikuwa natoa sana, nilikuwa natoa fungu la 10. Lakini nilipokuwa nawaambia sio hivi, sisi tunatoa, nakwambia ni lazima. Nikaona wewe. Ni wale wote waliokuwa wanatoa sadaka walikuwa wanafanya maovu. Nilikuwa naishi kwenye shida ambazo sijawahi kuzionaga. Lakini kwa sasa hivi kwa neema ya Kristo Yesu shida zimepungua. Shida ni sehemu yangu. Ndio maana nafanya kazi kwa jasho. Asiyefanya kazi asile. Timotheo wa Wathesalonike wa pili 3. Asiyefanya kazi asile. Jitengeni na ndugu yoyote anayefanya kazi bila kufanyaje? Ambaye anapenda kula bila kufanya kazi.
Unaposoma ile Wakorintho wa kwanza, ile Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 6 kuanzia 6 pale, anaposema kwamba mfanyakazi hula kazini kwake, alisema mimi siandiki haya ili watu wote wafuate kielelezo chetu, ili wafanye kazi. Hakuna. Yaani kama mtu ana maandiko haya tu atuletee. Labda mimi nilivyosoma Biblia nikaimaliza nilipungukiwa kitu, lakini Biblia iko hai hapa. Wewe mwenyewe unaweza ukaisoma kabisa ukaimaliza na ukaielewa, lakini ukifuata mfumo wa dini, mfumo wa wachungaji wenye tamaa, utaingia kubaya na hutoweza kukubaliana na Biblia chochote kinachosema. Tuangalie hiyo Wakolosai. Tunaendelea kusoma Biblia ya Habari Njema, lakini sio kwamba unaweza wewe mwenyewe ukasoma hii Biblia nayoisoma Habari Njema. Soma Biblia yoyote, tafasiri yoyote, Biblia maandiko ni haya haya. Vilivyobadilishwa ni vichache na nitakuja kuonyesha mapungufu yalibadilishwa wapi. Soma hii kitabu ninachokisoma mimi Habari Njema, wewe soma Biblia hiyo ulionayo. Maandiko ni yani vimetofautiana kidogo tu. Kuna vitu vidogo vimetofautiana. Soma Biblia yoyote, maandiko haya haya unayosoma. Ukisoma Wakolosai 2 mstari wa 11. Wakolosai 2 mstari wa 11. Wakolosai 2:11 nasema, katika kuungana na Kristo ninyi mlitahiriwa, lakini si kwa tohara iliyoifanyayo na watu, bali iliyofanywa na Kristo mwenyewe, na ambayo inahusikana na kukombolewa kutoka katika utu wa dhambi. Maana mlipobatizwa mlizikwa pamoja na Kristo, na katika ubatizo mlifufuliwa pia pamoja naye kwa kuamini katika nguvu ya Mungu ambaye alimfufua Kristo kutoka wafu. Mstari wa 13. Wakati mmoja nanyi mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu, na kwa sababu ninyi mlikuwa wafu, watu wa mataifa mengine. Mimi ni Mtanzania leo, watu wa mataifa mengine. Lakini Mungu amewapa ninyi uhai pamoja na Kristo. Mungu ametusamehe dhambi zetu zote. Mungu ametusamehe dhambi zetu zote. Hebu kwa kumwamini Yesu Kristo na kusamehewa dhambi zetu zote, kuna kitu tumetoa chochote ili usamehewe dhambi zako? Ukifanya dhambi ni juu yako, lakini Kristo alikufa kwa ajili yako na akakusamehe dhambi zote pasipo kutoa chochote, hata senti 5, hata kanywele kamoja. Kristo alitusamehe. Na kuna wakati mwingine inatakiwa tuwaulize hao watu wa dini, dhambi ni nini? Tukisoma Biblia tuwaulize hao viongozi, dhambi ni nini? Watuambie dhambi ni nini, ili hizo dhambi tusizifanye, tuziache, ili tumfananie Kristo, ili tusamehewe dhambi zetu. Na mifano mingi sana imeelezwa kwenye Biblia katika Wakorintho wa kwanza kuanzia 8 mpaka 10. Na Wakorintho wa kwanza sura ya 8, Wakorintho wa kwanza sura ya 9, Wakorintho wa kwanza sura ya 10. Yale mambo yalikuwa kwa mifano kusudi na sisi tusiyafanye, lakini mbona leo tunayafanya? Kwa hiyo ile mifano yenyewe tumeshindwa kuielewa. Yesu ni mwema sana, atuhurumie sana Kristo. Hebu tuangalie kitabu kingine. Dhambi tunasamehewa kwa kumwamini Yesu Kristo na kwa kufa kwake msalabani. Umesamehewa dhambi zako wewe kwa anayeamini hivyo. Tuangalie sehemu ya pili. Andiko hili hili kwamba tunasamehewa dhambi kwa nini? Tuangalie kitabu cha Waraka wa Yohana 1 kuanzia ule mstari wa 7. Waraka wa kwanza 1:7. Waraka wa kwanza wa Yohana 1, tuanzie 1:5 tu, tusianzie 7 ili tupate kitu kizuri. 1:7, 1:5, waraka wa kwanza 1:5 inasema, basi habari tuliyoisikia kwake Yesu na tunawahubirieni ndio hii. Mimi nawahubirieni nyinyi habari niliyoisoma kwa Yesu nikaijua kwenye Biblia, ndio hii hapa. Mungu ni mwema, Mungu ni mwanga na hamna giza lolote ndani yake. Tukisema kwamba tuna umoja naye na papo hapo twaishi gizani, tutakuwa tukisema uongo, kwa kuwa maneno na matendo, kwa maneno na matendo. Mstari wa 7. Lakini tukiishi katika mwanga kama yeye alivyo katika mwanga, basi tutakuwa na umoja sisi kwa sisi, na damu yake Yesu Kristo mwanawe Mwanaye inatutakasa dhambi zote. Nitairudia ile andiko maana ni tamu sana. Kuanzia 7 hii. Lakini tukiishi katika mwanga kama naye alivyo katika mwanga, basi tutakuwa na umoja sisi kwa sisi, na damu yake Yesu Kristo mwanaye inatutakasa dhambi zote. Jamani, mimi kujitenga na haya makanisa nilikosea wapi? Munisaidie jamani. Mimi kujitenga na hawa watu wasioiamini Biblia, wasioifuata Biblia, mimi nilikosea wapi? Maana Biblia inatufundisha tunasamehewa dhambi katika jina la Yesu Kristo na damu yake. Sio sadaka wala sio dhambi wala sio fungu la kumi. Wala sadaka sio kipaumbele. Wala fungu la kumi sio kipaumbele. Kwa hiyo mtu akiwa hana sadaka asije kwenu kusali. Mtu hana fungu la kumi asije kwenu kusali. Mtu hana chochote asije kwenu kusali. Kusali ni nini kwanza? Kusali ni nini? Maana katika mafundisho ya Yesu Kristo kuacha dhambi ni bure, sio malipo. Sasa kama kusali nako ni lazima utoe hela, lazima tuwe na akili. Tuwe na akili. Kusali ni nini? Kusali ni biashara kwamba lazima uende na hela au unapoenda kwa mama ntilie? Jamani, tuwe wa kweli na tuwe waangalifu sana kwenye haya mafundisho tunayopewa. Sio kila kitu kiko sawa. Biblia tunazo, tusome jamani, tusome. Mimi niliondoka kwa sababu hii ni sehemu ya pili, ya tatu, sehemu ya tatu. Nimetoa sababu zilizonifanya niondoke kwenye haya makanisa. Sababu iliyonifanya niondoke kwenye haya makanisa ni hii. Na Biblia imeniruhusu kuondoka. Na Biblia imeniruhusu kujitenga. Na mimi nina mbingu yangu kwenye Biblia, nina mbingu yangu, nina pepo yangu. Kwa sababu alivyoniambia hayo usishirikiane nao, ujitenge nao, amenionyesha sehemu ya kwenda. Ngoja nikuonyeshe. Kwenye kitabu hichi cha waraka wa Yohana, kitabu cha habari njema, na soma Biblia yote, sio habari njema. Mimi naisoma hii kwa sababu wengi wanaihubiri, unasema wewe na Biblia yako na Biblia yako. Sasa nimesoma hii kitabu cha 72, kitabu sijui cha Katoliki, sijui cha nani, lakini nilivyosoma kwenye dibaji sijaona Wakatoliki, bali nimeona maaskofu wote wametia saini na Askofu Ngongo. Askofu wa Ngongo ndio walitia saini. Baraza la Makanisa Afrika Mashariki. Nimesoma kitabu chao leo jamani. Na kinaeleza vizuri mpaka kinafurahisha. Yaani kinafurahisha kabisa. Hebu ngoja nisome ya mwisho hii. Alafu komenti niambie mimi shida yangu ni nini? Yaani kosa langu mimi ni nini? Maana leo mimi naonekana ni muasi. Naonekana mimi ni muasi, naonekana ni mpagani. Yaani heri nifanye mambo yote nayoyafanya, uchafu wote naofanya, lakini nikashiriki nao kwenye mambo yao, ndio nitaonekana kwamba mimi nikifa nitazikwa na nani? Jamani, kuna kitu kimoja kinachoitwa undugu Tanzania. Tanzania sisi hatuna dini, hatuna kabila, hatuna vyama. Vikishapita hivyo kila mmoja ni sawa. Akifa Muislamu nitaenda tazika, akifa Mkatoliki nitaenda tazika, akifa mpagani nitaenda tazika. Akifa Muhindi kama ni jirani yetu nitaenda tazika, kama wanaruhusu kwenda. Maana taratibu za watu wengine hatuzijui. Akifa mlevi, mpagani, nani nani, mchawi, vyote mimi nitaenda kuzika. Kwa sababu na mimi nikizika, pamoja na imani yangu nilionayo ambayo yeye hana, atakuja kunizika. Tukifika huko tunatengeneza matabaka katika mambo yenu ya imani, wakati Biblia hairuhusu kitu hicho. Sisi tunajitenga na ubaya. Kwani kujitenga na mtu anayetenda dhambi ni dhambi jamani? Ujitenge na mtu anayetenda dhambi ni dhambi? Sasa vinaumiza sana hivi vitu. Ukifuatilia kwenye Biblia na hivi vya dini vinaumiza sana. Sana mno. Hebu tuangalie hii sehemu, hii waraka wa kwanza wa Yohana. Haya. Ukija kuangalia hii waraka wa kwanza wa Yohana 2, ukija kwenye mstari wa 18 inakwambia watoto ni wakati wa mwisho. Watoto mwisho huu karibu. Mlikwisha sikia kwamba mpinzani wa Kristo anakuja. Na sasa mpinzani Wapinzani wengi wa Kristo wamekwisha kufika, na hivyo twajua kwamba mwisho u karibu. Watu hao wametoka kati yetu, lakini hawakuwa kweli wa kwetu. Ndivyo maana walituacha. Kama lingelikuwa ni wa kwetu, wangelibaki nasi. Kwa wapinga Kristo walitoka katika Ukristo wakafanya njia zao. Wangelikuwa ni wa kweli, wangelibaki na sisi kwenye haya mafundisho na maandiko. Tuangalie 26 kwenye lengo langu, tusije huku, hili litakuwa somo lingine pia. Hawa watu tuangalie 26. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:26. Nimewaandikieni mambo haya kuhusu wale wanaotaka kuwapotosha ninyi. Mstari wa 27. Lakini kwa upande wenu ninyi, Kristo aliwatia mafuta kwa Roho wake, na kama Roho huyo akiendelea kukaa ndani yenu, hamuhitaji kufundishwa na mtu yoyote, maana yeye anawafundisheni kila kitu. Hivi mnanielewa vizuri jamani? Biblia inaposema jitengeni nao, imekupa sehemu ya kwenda, imekupa faraja, imekutia moyo, uvumilie hayo mambo. Kwa nirudie hii andiko, ni nzuri sana. 2, waraka wa kwanza wa Yohana 2:26. Nimewaandikieni mambo haya kuhusu wale wanaotaka kuwapotosha ninyi. Mstari wa 27. Lakini kwa upande wenu ninyi, Kristo aliwatia mafuta kwa Roho wake, na kama Roho huyo akiendelea kukaa ndani yenu, hamuhitaji kufundishwa na mtu yoyote, kwa sababu Roho wa Kristo yuko ndani mwenu, anawafundisha na atawaonyesha yote, na atakaa ndani yenu hata milele, msipozimia roho, msipoyaacha mafundisho ya Kristo. Hata mimi nawaombea watu ambao tayari washamwamini Yesu Kristo, wakae na Yesu Kristo. Wakati utakuja watu watakapomkataa Yesu Kristo, utatengwa kwa sababu ya jina la Yesu Kristo. Asanteni.